Naona hakuna mshahara, wale wamefutwa kazi wanakuja kutupiga ngeta. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto, ongoza nchi ukijua unaongoza wanadamu. Wacha kuongoza nchi hata wewe unashinda amini dada. Yaani unashinda wewe ndio umekuwa president wa Afrika ambaye ako wazi ametesa watu wake. Na saa hii Wakenya wamechoka, Wakenya wameumia.
Bwana ng'eni natemo fix chieng' cha mano mana gochoni ok atemo fix gino.
Hata saa hii ukisikia akisema kuchaguliwa 2027 ni bahati, yeye mwenyewe anajua kweli ni bahati.
Magi joma nikawo mane iketo kuonde moko nyithindo no owuok
Hapa hakuna kubahatisha.
Jana tumeona former president amejitokeza ameongea pale Mwingi.
to no nobaro.
Wewe kama tumeona pia serikali, watu wa serikali wamereact wakisema hiyo speech yake ni ya uchochezi, ni ya ujinga, nini nini. Nini unaweza kuwa una comment kwa watu kama hao wenye wana criticize former president?
Mimi nataka kwanza nishukuru Uhuru Muigai Kenyatta. Anajua ile shida Wakenya wanapitia. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na anajua mahali aliacha Kenya. Na jana ndio first round tangu atoke kwa ofisi amekuwa Ukambani. Akasema William Samoei Ruto awache kumlaumu, afanye kazi yake. Hata nilisikia akisema ati hata bibi atakosa atafanya maandamano ya kuzaa walaumu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yeye hana makosa yote. Aliacha serikali ikiwa sawa, aliacha serikali ikiwa stable. Kama umeshindwa na kazi, ongea. Hudumia Wakenya jinsi inavyotakikana. Na mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta, tulikupenda na ukaambia Wakenya venye kuko na Wakenya hawakusikia. So hiyo speech yako, hata wale ambao walikuja kusema ya kwamba unachochea, na Uhuru alisema ya kwamba kukue kubaya, kukue kuzuri, yeye atakaa Azimio. Nataka niambie Uhuru Kenyatta, kaa stable, kaa ngangari yenye mimi nimekaa ngangari. Hata ukihangaishwa usipambaike, kaa pale, kaa upinzani, ili hii mzigo, hii punda ambayo umeumiza Wakenya for long, tuweke hii mzigo chini, kwa sababu former president yeye anajua historia yake, na former president amefanya kazi. Hata mwenyewe alisema wakati wa handshake wamesaidiana na Raila na kuna vitu mingi imepita. Saa hii hakuna handshake. Mimi naamini saa hii unga ingekuwa 70 yenye Mudavadi alisema, mafuta ingekuwa lita moja 150, venye Salasya alisema kama mafuta itafika 150 ataingia UDA, ambapo haiwezekani. So mimi nataka niambie wale watu ambao walirudia maneno ya Uhuru kusema ya kwamba Uhuru anakejeli wa Kenya ama Uhuru anachochea. Nataka niambie hawa wanaume ya kwamba kwanza hasa Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah ndio anakuanga na hiyo upumbavu. Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah ndio anakuanga na hiyo na ujinga. Uhuru akiongea wanajibu, Raila akiongea wanajibu. Nataka niambie Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, huyu Uhuru Kenyatta ndiye alifanya mkao wa watu kule Mount Kenya. Huyu Uhuru Kenyatta huyu ambao mnatusi kila wakati ndiye alifanya nyinyi mkajua, oh, kumbe mtu akikunia inafaa aende na tishu kwa choo. Oh, kumbe parliament ika hapa na choo ya parliament ika hapa. Uhuru ndiye amewatembeza huko ndani, ndio mkuje mtoke nje mumee pembe, mmekuwa watoto wa Uhuru wa mkono. So mimi nataka niambie Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, mimi naongea waziwazi na siogopi, na Wakenya wanapitia maisha ngumu pamoja na hao maaskari. Hata hao maaskari ndio wananisukuma, wanaosema pia hao wamechoka, wananilazimisha niambie Raila afanye maandamano. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Ni venye wako nje na krauna hawawezi ongea, na wananiambia wakikuja kunishika wanakuanga wametumwa, wako kazi na wamelipwa. Wamelipwa I think 20,000, 10,000. Unajua yule askari ambaye anaweza shika Okanga, ashike Omosh, hiyo ni sure bet, ako na 50,000 kwa akaunti yake. Yaani amefanya kazi ya maana sana, ameshika watu wazito katika nchi yetu ya Kenya. Bora tu ushike Okanga kak, ushike Omosh kak, 50,000 kwa akaunti. Na wenyewe ndio wanasema, si maneno inatoka kwa mdomo yangu ati najisemea. Wenyewe ndio wanasema wameandikwa kwa mission ya kwamba ukishika tu ile siku wanasemekana tu Okanga na Omosh wanatafutwa, 50 iko tu mahali na hangi wa kwanza kwa akaunti yake. Kwa hivyo mimi nataka niambie Uhuru, ukae ngangari, ukae kinoma, venye sisi hapa Kijakaranda, mimi na Okanga, Omosh, Kimbikimbi na Kennedy Songa Songa na mjukuu wa bunduki, tumekaa ngangari tukisema enough is enough.
Tutakaa hapo upinzani, tutakosoa serikali, wakitusi pia sisi tutawatusi. Hakuna mahali sheria inasema atukiwa serikali utusi upinzani na upinzani isikutusi. Raila hawezi watusi. Venye Ruto hawezi tusi Raila. Lakini wakina Kimani Ichung'wah wanatusi nani? Raila. Sasa sisi ni vijana wa Raila. Tukisikia wametusi Raila, Kimani Ichung'wah nikisikia ametusi Raila, na pia mimi namwambia you are stupid. Kwa sababu mimi ni kijana ya Raila, niko na uchungu. Mtu hawezi kuja kutusi baba yako kwa boma na wewe umesimama. Hata kama ni mangumi, wache itembee.
But watu wanasema unatumia maneno mazito sana.
Hata hao wanatumia maneno mazito. Hao wenyewe ndio wanaanzisha hii vita ya matusi na makejeli, wenyewe ndio wanaanzisha. Ukiona mtu anasimama kutusi former president ambaye amewacha track record mzuri ya kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya, tunakasirika. Ukiona mtu anatusi Raila Odinga ambaye ni msafi kama pamba, hakuwa na mahusia ya kuiba venye hao wanaiba, mimi nakasirika, lazima nikasirike. Hiyo tusibembelezane. Kimani Ichung'wah, tusibembelezane hapo.
Maneno yako ya mwisho,
Sasa ni noma, chuma itanoa chuma.
maneno yako ya mwisho kwa watazamaji.
Maneno yangu ya mwisho, nilisikia jana kijana mwingine akapa Jacaranda anaitwa Dennis sijui Wanjala sijui nani. Nilisikia mahali ameenda kwa media kunitukana ati sijui nimetusi pasta wake, sijui nimefanya nini. Mimi hakuna mtu nilitusi jana. Nilisema Pastor Manyuru afundishe watu wake tabia. Awafundishe, awahubirie kwenda mbinguni si kuwa na gari. Unaona? Tunatoka town, tumefika hapa kwa stage ya Manyuru. Mtu anatoka kwa kanisa ya Manyuru, anaingia tu kwa barabara, wanamwambia songa nyuma, anasimamisha tu gari ametulia. Alafu anaambia yule driver ati hata wewe hauna gari na unaniongelesha. Na amefunga barabara, jamu inaendelea kusonga.
Ane pap ka sirkal.
Ndio mimi jana nilisema ya kwamba Pastor Manyuru afundishe watu wake tabia, wakitoka kwa kanisa wakuwe na heshima ya kutembea kwa barabara. Mimi hiyo video I think mwenye aliona, mwenye ako na akili, mimi sikutusi mtu yoyote. Lakini niliona huyu jana alitoka hapo usiku, sijui alikuwa media gani, akanitusi, akaniambia ati mimi sijui nilisoma nursery siku gani, sijui nitapata marks 23, sijui nitapata 25, sijui mimi akiamua, sijui apigie Kimani Ichung'wah, siwezi lada kwa nyumba, sijui apigie wakuje maaskari watatu, siwezi. Mimi nataka niambie Dennis Wanjala, mimi alisema ya kwamba watakuja. Mwanaume anakuja, watu wanapigana, si muda. Dennis Wanjala kama ako na kifua alisema mimi nimekonda. Yesu nimekonda. Kama ako na kifua.